Utanipeleka mimi sitaki kurukaruka, nataka tuende kwa hiyo tu kitabu John 1 mpaka 21, lakini tunasoma 1 alafu ninasema vile Mungu atanisaidia na ninajua mtabarikiwa. Si mnabarikiwa hata wakati mwingine, hata saa hii mtabarikiwa. Moja. Moja mpaka 21. Please, tusome moja mpaka 21.
Job 1.
Nafikiri baba yake tutawekea watu hapa Job.
Job 1 inasema hivi: palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Amen. Kwanza tufikize hapo, kulikuwa na mtu wa Usi alikuwa anaitwa Job. Kwao kulikuwa Usi. U na Z. Si ni kweli? Ilikuwa tu na leta mbili. Si kila mtu ako na kwao. Bwana asifiwe. Tunakutana Nairobi, lakini kuna mahali kila mtu ametoka. Na usisahau na kwenu. Praise God. Huyu mtu wa Usi, Biblia inasema alikuwa anaogopa Mungu, alikuwa anapenda Mungu sana. Wakati nilikuwa nasoma historia ya hii mzee, nilikuwa nikiona kama tungekuwa na wazee kama hao kwa hii church, ni kweli huyu mtu alikuwa mwaminifu sana. Hata wakati wa majaribu, hata wakati wa magonjwa, hata wakati wa shida, alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Praise God. Alikuwa anapenda Mungu sana. Ukiwa na yeye Mungu mwenyewe alisema hata huyu mtu wangu ni mwaminifu. Unajua sisi tunaweza kukuwekea huko mwaminifu, lakini Mungu wewe si mwaminifu. Lakini Mungu alisema huyu mtu wangu ni mwaminifu. Praise God. Alikuwa anapenda Mungu sana. Na nikajiuliza, mimi mahali nimefika naweza penda Mungu mpaka mahali Mungu afike aseme ati Mama Jane anapenda Mungu. Bwana asifiwe. Ati ananipenda sana. Bwana asifiwe. Tutasomea hiyo mbili. Hakuna ati maovu alikuwa anatenda. Bwana asifiwe. Yeye Mungu mwenyewe alikuwa anasema hakuna maovu huyu mzee alikuwa anatenda hata wakati wa shida. Lakini Biblia inasema alikuwa tajiri. Amen. Tusomewe mbili.
Kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki.
Kwanza tufikize hapo, alikuwa na vijana saba na alikuwa na wasana, he had 7 sons. Alikuwa na vijana saba na wasana watatu. Kwa hivyo hao ni wangapi? 7 plus 3 ni 10. Si ni watoto wengi? Kwa hivyo huyu mzee alikuwa tajiri ya watoto. Si ni baraka? Siku hizi tunapata kamoja, tunapata tuwili. Lakini huyu alikuwa na watoto 10. Praise God. Kwa hivyo huyu mzee alikuwa anabarikiwa na watoto. Mnajua hata baraka ya watoto ni ya maana sana kwa Mungu na kwetu. Amen. Sasa anasema ati alikuwa na mbuzi, alikuwa na he had only 700, 7,000, alikuwa na sheep 7,000, 300 ngamira na ngiri ĩmwe head of cattle, ng'ombe na donkey ilikuwa 500. Bwana asifiwe. Huyu mtu alikuwa tajiri. Praise God. Unajua matajiri wengi hawampendi Mungu. Amen. Wanaona ni kama wao wamejipea hiyo vitu, lakini huyu mzee alikuwa anapenda Mungu. Hata akiwa na ngamia 700, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na mbuzi, na unasikia alikuwa na watoto. Praise God. Lakini bado alikuwa anapenda Mungu. Amen. Wasee saidi hii, amen. Kwani tukiwa matajiri tunahitaji Mungu? Si tunaendelea na kupenda Mungu. Ukipata gari kubwa, si unakuja nao kanisani. Amen. Lakini ninaona hii kanisa tulikuwa watu wengi sana walikuwa matajiri. Lakini walisema hiyo manyumba ni ya mabati, wengi sana wakahama. Praise God. Lakini huyu Ayubu hakuhama katika hiyo mji wa Mungu, alikuwa bado anakaa huko hata akiwa tajiri. Alikuwa na mbuzi, alikuwa na ngamia, alikuwa na ng'ombe. Praise God. Tena alikuwa na watoto 10. Sasa hivi ukizaa watoto 10 unaona hakuna kitu utawapea, wewe ndio unajipimia.
Hiyo kidogo tu wewe ulijiamulia. Praise God. Mambo yetu ni ya Mungu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Asifiwe kanisa. Kwa hiyo watoto ni Mungu anapeana na watoto ni Mungu anawalisha. Praise God. Mimi sitaki ati msifanye family planning, lakini najua Mungu ndiye hubariki watoto wa mtu. Amen. Kuna hata ako na moja na hana chakula. Kuna hata hana hata kamoja na anaenda vibarua. Praise God. Lakini huyu Musa alikuwa anapenda Mungu sana sana sana. Amen. Nilikuwa nauliza, na tukipenda Mungu hivyo, tukitajirika bado tukuje kanisa na hiyo magari makubwa makubwa, hata tutanunua kiwanja ya kuweka parking ya kanisa, ya magari ya kanisa. Praise God. Tusiwe tunapotea kwa Mungu kwa sababu tuko na hii na tuko na hii. Praise God. Huyu mzee akaendelea na kumpenda Mungu. Amen. Akapenda Mungu na watoto wake, akapenda Mungu na mali zake. Wakati nilikuwa nikisoma hii message, alikuwa na magonjwa mengi. Ni kama kwamba magonjwa ilikuwa inapanga line. Unajua unaweza gojeka ukumbuke mahali kitanda yako iko. Amen. Wangapi wamegojeka mpaka unasikia kama hii homa ilikuwa unasikia kama utakufa kesho. Praise God. Lakini alikosa marafiki, alikosa masemeji, alikosa hata mabrothers na sisters. Wakati uko na shida hakuna mtu anakupenda. Amen. Juu anajua utafanya harambee. Ni harambee tu arakwitira. Amen. Kwa hiyo watu wote walimkimbia. Praise God. Lakini bado alikuwa anapenda Mungu. Hapo ndio tu nataka tushike. Alikuwa anapenda Mungu. Praise God. Lakini watu wa siku hizi ukikosa tu kauka kidogo unapotea kanisa. Amen. Praise God. Tusomee hiyo ingine.
Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maubu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka ya kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa, kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hao wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Amen. Akatoa sadaka kuteketeza. Amen. Juu watoto wake walikuwa wameenda karamu. Praise God. Amen. Akafikiria labda mahali walienda karamu walikuwa wamekosea Mungu. Sijui kama unafikiria watoto wako wakitoka kwako wakienda wanakoseaga Mungu. Na wewe hujui kule walienda. Amen. Hata wale sisi wameokoka hatujuaji wakati wanatoka nje wanaenda na basi wanaenda kufanya nini. Lakini Ayubu alikuwa akijua labda hiyo karamu walikuwa wamekosea Mungu. Kwa hivyo ni lazima nitoe sadaka ya kuteketeza ama ya kucleanse watoto wangu. Praise God. Hapo nilisika sana. Unajua sisi tunasema watoto wetu wameokoka, lakini labda wanakosea nani? Wanakosea Mungu bila sisi kujua. Praise God. Hapo wazazi tusike sana. Watoto wako wakiwa ng'ambo, wakiwa mbali. Si tulisikia msichana mwingine alikuwa ni Filamu ama wapi? Mama yake hakuwa anajua kule ameenda. Anafikiri mtoto wake ako kazi huko, lakini alienda kuuza dawa za kulevya. Wakati alikuwa karibu kunyongwa, sasa mama yake alikuwa analia, serikali nisaidie. Praise God. Serikali nisaidie. Mtoto wangu asinyoke nchi ya nje. Praise God. Tuko na watoto wazazi, lakini hatujui kule watoto wakienda shule huko huko boarding school wanaenda kufanya nini. Unaweza fikiria mtoto wako ni mzuri sana, lakini ukisikia ile mambo anafanya, hata wewe unashangaa, hata huwezi fikiria ni yeye. Lakini wakati anakuja nyumbani anajifanya mzuri. Si tulikuwa naona anatufundisha parenting. Amen. Sasa Ayubu akajua labda walienda huko wakafanya mambo mabaya kwa Mungu. Akafikiria labda huko karamu walienda wakakunywa pombe na wameokoka. Amen. Praise God. Tusijifanye ati watoto wetu ni wazuri. Tusijifanye ati watoto wetu wameokoka. Labda kule wanaenda wanakosea Mungu. Labda kule wanaenda wanatukana Mungu. Praise God. Na nikasema hata wangu si wazuri. Praise God. Labda wanajifanya tu, lakini kule ndani hujui kile wanafanya. Labda wanakosea Mungu. Ayubu akaenda kwa Mungu akatoa sadaka ya kucleanse watoto wake. Praise God.
Sijui kama unafikiria hivyo. Amen. Ama unafisafisa watoto wako, unawafisia mambo. Hata mtoto wako akifanya kitu unafisafisha. Hutaki ajulikane. Amen. Tunaambia tunaharibu watoto, tunaharibu watoto. Wale walikuwa Bible study wameambiwa wameharibu watoto. Juu wewe unafisia mtoto, unaharibu maisha ya mtoto. Hutaki mtoto wako aambiwe amefanya hivi. Hata hutaki mtoto wako afanye kazi kwako. Juu kuna house girl. Amen. Mtoto wa form 4 anafuliwa nguo. Amen. Mimi naambia isijifulie hata unaweza. Praise God. Juu uko na mfanyikazi unamlipa, lakini unaharibu mtoto wako, unaharibu mtoto wako. Bwana asifiwe. Si wazee tuko hapa sisi na watoto. Tusinyamaze hapo. Bwana asifiwe. Kwanza sisi watoto ndio wazee tunaharibu watoto wa wasichana. Aya, amepewa kazi mingi. Amen. Unataka tu mama yake afanye kazi yote, lakini hutaki mtoto wako msichana afanye kazi. Akiolewa ati anapika kuku na manyoya. Hiyo imenishangaza. Hata sijawahi sikia. Praise God. Hiyo imenishangaza. Anafanya harusi mzuri sana kwa kanisa, lakini anaenda kupika ugali na maji baridi. Kwani mama yake hakumuonyesha? Praise God. Sasa bwana atakula ugali na maji baridi, akaambiwa arudi kwao. Praise God. Kwa hivyo Ayubu alikuwa anajua watoto wake wanaweza kosea Mungu. Praise God. Ana kule wanaolewa wanaweza kosea hao wazazi. Praise God. Amen. Kwani hamfurahi? Juu tumezoea kufisafisha, kufisafisha, kufisafisha. Bwana asifiwe. Juu ni majenzi. Tunasema hakuna kitu anawezanga, hakuna kitu anaweza kufanya. Tunawafuniki. Mimi niko na shule na ninaletea watoto. Mtoto kutoka Monday anakula chips na mchele ya white na Indomie. From Monday to Friday. Praise God. Sasa hiyo ni nini? Mchele ni the same class na viazi na hiyo Indomie. Hiyo inawekwa maji moto. Huyo mtoto anakula kutoka Monday mpaka Friday. Bwana asifiwe. Atakuwa hakulaki ugali, hakulaki maharagwe. Nikawaambia wacha niwapikiange, mnanilipa. Mlete pesa niwapikie, mnanilipa. Mimi napika hata ile ya kusiaga. Na ninasema maliza, mimi si mama yako. Praise God. Amalize, mimi si mama yake. Amen. Amalize. Amen. Unaona tutoto tukiwa shule tuko na afya mzuri, lakini tukiwa kwao kanagojeka kanakufa haraka haraka. Praise God. Mtoto hawezi kula maharagwe, hawezi kula nyeni, sukuma wiki, ni hizo vitu ya white ya white. Praise God. Sasa nikasema wacha niwapikie. Hiyo wanafurahia sana. Heri alipe umpikie. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Ayubu akasema, hawa watoto wangu labda wamekosea Mungu. Amen. Unajua kama mzee wako anakosea Mungu, umuombee. Amen. Praise God. Jana tulikuwa mahali, tulikuwa na furaha sana. Baba Samia hakukuwa, sijui alikuwa wapi. Tulikuwa Mama Samia alikuwa, tulikuwa na furaha huko. Lakini wakati tunakuja kama saa hii tunapigiwa simu, tunaonyeshwa kwa picha ati fence yenu yote iko chini. Hiyo ni majaribu. Praise God. Tumekuwa na furaha lakini shetani ameleta nini? Majaribu. Sasa shetani alikuwa analeta majaribu kwa Ayubu. Kila siku anagonjeka malaria. Kila siku anagonjeka typhoid. Kila siku anagonjeka sukari. Praise God. Na damu inapanda ikianguka. Praise God. Lakini bado alikuwa anapenda Mungu. Amen. Wakati wa kugonjeka tusidharau Mungu. Ndiye atakuja tu kutuponya. Lakini alikuwa na imani. Anajua siku moja huyu Mungu atakuja na ataniponya. Jipe moyo, jipe moyo. Amen. Jipe moyo in the name of Jesus. Amen. Wacha kukufa haraka haraka. Amen. Tiga kukuaga hindi ciothe. Unakufa ukirogojeka unakufa. Uturaga ukuaga. Bwana asifiwe. Wacha siku ile utakufa ukufe moja na ukufe ya mwisho. Praise God. Amen. Amen. Sasa Ayubu akaendelea na hiyo maisha ya kuombea watoto wake. Bibi yake alikuwa ile majaribu. Hey, wadada. Praise God. Yaani kuna wadada wengine majaribu. Alimwambia si utukane Mungu ukufe. Amen. Heri utukane Mungu ukufe. Hakumpea na moyo. Amen. Kuna watu wengine watupeagi hata saa ile tunajenga hii kanisa yote itamalizika. Yaani kuna mtu anakutembelea, hakuna kitu anakupea kuweka nguvu. Ni kukumaliza anakumaliza. Praise God kanisa. Tuwe watu wa kupeana moyo. Amen. Hata ukienda hospitali uone mtu na ujue huyu atalala, mwambie bado utaishi. In the name of Jesus. Tusiwe kumalizana moyo.
Ayubu watu wengi walimtokea, watu wengine walimkimbia, walikuwa wanaona hiyo ugonjwa hata kujikuna kuna atakufa, lakini alikuwa na imani in Jesus name. Praise God. Tuwe watu wako na imani sana sana kwa watoto wetu, sana sana kwa mabibi zetu na kwa mabwana zetu. Amen. Wacha kuona tu mzee ni kukufa tu anakufa. Hata hey, praise God. Unajua sasa wanaonekana wanakufaga haraka. Sijui kwa nini. Amen. Juu wanajikosea kitu, hawana imani. Anaona tu akigojeka, hasemi, ananyamaza na huko ndani. Urakuolioika. Praise God. Sasa Ayubu akaendelea na imani. Akaendelea tu akitrust God. Na yeye Mungu akaambia shetani, niwonete mundu uria wakwa mwega muno witagwo Ayubu. Amen. Mungu anakutetea. Ati wewe uko mzuri, hata huwezi kula pesa ya kanisa, Baba Samii. Hata sasa tukienda kwa mahesabu, hakuna hata teni hata moja ile. Mungu anakutetea. Amen. Mmemuona huyu mtu anapenda Mungu na hana ubaya ndani yake. Praise God. Mungu anakutetea. Mahali unaenda Mungu anakutetea. Amen. Ama kwanza wale madrivers wakiona polisi pale anatoa pesa hata hajaitishwa. Mimi hata naulizaga, kwani umetoa? Umeitishwa? Kwani umetoa? Kwani huyu hey, si ni lazima anipeleke mbele ama aniambie makosa yangu? Praise God. Kuna watu walikuja shule watatu. Ati sijui haina class haina nini, nikawaambia si mtakuta nimefanya yote mmesema. Lakini si ati niwasindikise na pesa. Kwa nini? Amen. Si hata akifunga nitaenda kulima, mimi sijali. Praise God. Wacha kushinda ukiogopa mambo. Amen. Ukiona tu askari unatoa pesa, hujaitishwa. Ni ya nini? Ni nini ameangalia? Praise God. Sitaita siku kwa mashule. Si ati ukiona tu mtu mkubwa unatoa pesa. Ameangalia nini? Ameangalia usafi, si wewe urekebisha. Praise God. Praise God. Ukikuta na askari hujafunga mshipi. Mimi ananiambia hujafunga mshipi ndio nimekushika, nitafunga, nimekuona nikakumbuka. Hiyo imei. Praise God. Bwana asifiwe. Hata mambo mengine ni sisi tunafanya ifanyike. Hiyo corruption ni sisi tumeweka. Si unajua tu ukifunga mshipi ameshakuona. Kwa nini unafunga? Si mwambie nimekuona nimekubu, wacha nifunge. Praise God. Hallelujah. Praise God. Kwa hivyo Ayubu akatetewa na Mungu. Amen. Kuna wakati utatetewa na Mungu wakati wa shida. Wakati wa shida, wakati wa magonjwa. Amen. Utatetewa na Mungu. Atasema yule mwaminifu, yule unamjua yule Mama Samii, yule mwaminifu, yule. Praise God. Yule hawezi kosea Mungu. Amen. Mungu anakutetea kwa juu uko mtu wa haki. Wewe uendelee hivi shortcut. Amen. Unaenda straight to the word. Amen. Straight to the point. Praise God. Wacha kushinda ukiambia askari sijui nini nini na hakuna kitu amekushika naye. Praise God. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Praise God. Sasa Ayubu akaendelea akigojeka sana. Akigojeka sana. Bibi yake akakasirika, mabibi wanachokaga. Akamwambia tukana Mungu. Uku? Si akamwambia tukana Mungu aishi. Lakini alimwambia tukana Mungu ukufe. Praise God. Hata ukikasirika usiambie mtu atukane Mungu. Ona nini ndiye Bishop arume Ngai. Amen. Tunajua Mungu ni anatupea unga, Mungu ni anatulisha na sana unasema Mungu atukane. Praise God. Bwana asifiwe. Usiambie bwana yako atukane Mungu, usiambie bibi yako atukane Mungu, usiambie watoto wako atukane Mungu. Juu Mungu ndiye kila kitu. Mnajua kwetu tumezoea kuambiwa mkikosa kitu ngojeni kwa Mungu. Mkikosa sukari ngojeni kwa Mungu. Si tumezoea hiyo lugha. Sasa hatuitizani kwa nguvu. Bwana asifiwe. Tukiambiwa hakuna school fees, ngojeni Mungu. Kila kitu, kila kitu Mungu. Praise God. Sasa sisi kwetu hakuna kuitiza kitu kwa nguvu. Juu labda Mungu hajale. Tunaambiwa tungojee Mungu. Every time ngojeeni Mungu. Praise God. Sasa ukiona hujapewa, Mungu hajaku. Sasa unanyamaza unangojea. Praise God. Tuwe tunangojea Mungu juu atakuja. Yeye hachelewi, si kama mwanadamu. Amen. Kwa hivyo Ayubu akaenda akiamini Mungu. Alienda akingojea Mungu. Alikuwa mtajiri, alikuwa na mang'ombe, alikuwa na mabuzi, lakini hakuwa na uzima wa mwili. Lakini alikuwa anangojea Mungu. Amen. Kwa hiyo Mungu akaenda akamwambia kama shetani umeona yule mtu mwaminifu sana. Hiyo ndio ilikuwa inanishika. Amen. Mungu akisema ati wewe uko mwaminifu. Amen.
Ni kuonyeshana hakuna kadoti hata kadogo ya dhambi. Juu Mungu anajua ukweli ndani yako. Anajua ile mambo yote unafanya, anajua ile mambo yote unaongea hata kama umeokolewa. Amen. Akasema huyo ni mwaminifu. Na ukiwa ni mwaminifu, aenda mjaribu mwili wake wote, lakini usiguse roho yake. Praise God. Amen. Wakati uko na shida, unaona tu Mungu ni mzuri. Unangojea Mungu wakati wa shida, hata wakati wa hii fence, niliambia Bishop, Bishop tulia. Wacha twende kesho tujue vile ilifanyika. Juu hata kama tungelia na tufanye kelele, fence itarudi. Lakini wenyewe si watatengeneza. Mambo mengine ni kutulia na kungojea Mungu. Praise God. Na tuwe tunangojea Mungu kama Ayubu. Na sio mwaka moja, na sio miaka mbili, na sio miaka tatu. Alikuwa amengojea Mungu kwa miaka mingi. Amen. Shetani akaenda akamjaribu na mambo mengi. Tuko na majaribu mengi inatukuta. Amen. Tuko na shida nyingi inatukuta, lakini tusitukane Mungu. Tuwe tunamngojea kila wakati. Bwana asifiwe. Nilikuwa nikishika hiyo imani na kushika uwe wa ukweli, uwe wa ukweli. Hata kwa watoto wako uwe wa ukweli, hata kwa watoto wako uwe wa ukweli. Unajua wazazi tumezoea kufanya kelele kwa kila, yaani unakuwa wa kelele kwa kila mtoto. Amen. Si waambie yule ako na makosa, wewe ni wewe ulifanya hivi na hivi. Wacha kufanya mama kikelele. Wamekuzoea tu wewe ni kelele. Amen. Sasa watajua saa ile uko serious. Si atakuja apige kelele anyamaze. Amen. Wacha kufanya kelele kwa nyumba yote. Ambia yule ako na hii ndiye wewe. Na mimi sitabadilika. Sitabadilika. Amen. Bwana asifiwe. Nikaona imani inafanya kazi. Praise God. Ayubu alikuwa na imani. Mimi aliyonihubiri leo si ati hii kitu nikutafutilia. Mungu alinipea mbele nisome hii maandiko nijue. Kwani ukitumia shetani wewe unakufaga haraka. Ukitumia shetani wewe huwezi hata nini. Umeokoka lakini huwezi simama juu umetumia shetani. Amen. Akamwambia enda kwa Ayubu. Wewe shetani enda kwa Ayubu. Enda uchukue kila kitu yake. Amen. Enda uchukue watoto wake. Enda uchukue mbuzi na ng'ombe. Praise God. Akaenda kwa kila kitu akaharibu. Mtu mmoja anakuja anasema, ni mimi tu nimebaki nikuletee maneno. Amen. Hata kwa biashara zetu. Shetani anakuja anakuambia ni mimi tu nimebaki. Nikuletee nini? Watoto wote wamekufa, ni mimi tu nimebaki. Mbuzi zote zimekufa, ni mimi tu nimebaki. Hakukosaki mtu akubaki kukuja kuleta maneno mabaya. Amen. Kuja kushusha watoto wa kanisa. Amen. Kukuja kumaliza wazee wa kanisa. Kukuja kumaliza wamama wa kanisa. Ni mimi tu nimebaki. Nikuje nikuletee. Nikwambie mbuzi zako zote zimeisha. Ni mimi tu nimebaki. Nikuletee maneno. Amen. Umeletewa maneno mara ngapi ya kuvunja moyo? Praise God. Unaletewa tu maneno ati ni mimi tu nimebaki. Nikwambie ona mũrimũ ũtũhonagwo, hii ugonjwa uko nani? Ni mimi tu nimebaki nikwambie sukari ndũhonagwo. Hata damu haiponi. Ni mimi tu nimebaki nikuje nikwambie. Hata hiyo ugonjwa ya roho haiponi. Ni mimi tu nimebaki nikwambie. Bwana asifiwe. Hata watoto wako wote wameenda, ni mimi tu nimebaki nikwambie wote ni waponge. Praise God. Na wengine ni wa dawa za kulevya. Ni mimi tu nimebaki nikuje nikwambie. Hata niliona mnako kare. Praise God. Unangojea kupewa maneno ya kuharibu. Bwana asifiwe. Lakini Ayubu alikuwa na imani kwa Mungu. Hata wakiisha wote alisema ndokirete ni kitu na nitarudi bila kitu. Jina la Mungu lisifiwe. Praise God. Amen. Tuwe watu wa roho kubwa. Bwana asifiwe. Hata ni wote wameenda, ni mimi tu nimebaki. Kuna watu wamebaki wa kuja kutuambia, ona kanisa kai kare kari. Wameweka mabati haiishi. Praise God. Ni mimi tu nimebaki nikwambie. Sikuletea kanisa kadogo kama mabati kaishi. Ni mimi tu nimebaki nikuje nikwambie. Hata kama leo ilikuwa imejaa maji. Wale wamekuja leti hawajuagi. Bwana asifiwe. Ilikuwa imejaa maji huko, maji ilikuwa inatolewa na kifagio. Lakini tu ni mimi nimebaki. Nikuje nikwambie. Lakini huyu mzee alijipea moyo. Akasema nilikuja bila kitu na nitarudi bila kitu. Kwani kuna mtu anaendaga na kitu? Ila si ile kasuti tu unawekwa kanaenda kanakuliwa na mkiwa kanaisha. Kwani kuna mtu anabaki na kitu? Na kitu usiwe wewe ndio tu unabaki. Kwenda kuambia wamama wengine. Amen. Praise God. Kwani hatusikii? Tunasikia. Yaani usiwe ni wewe tu unakuja kuambia mtu. Kaugituraga na gakuo kamwe. Amen. Wewe Kwani unakula githeri kila siku? Yaani unakuwa mtu wa kuvunja watu moyo kila wakati. Lakini Ayubu akasema, nilikuja bila kitu na nitarudi bila kitu. Jina la Mungu lisifiwe. Sasa hii pointi yangu ni ya kwamba tuwe tunaombea watoto wetu kama Ayubu. Wakati wanaenda karamu, wakati wanaenda birthday, hujui kama wanaenda kukunywa pombe kwa hiyo birthday. Hatuwaombei, tunaona tu ni sherehe, ni sherehe. Lakini tuwe tunaombea watoto wetu kwa sababu labda wamekosea Mungu. Praise God. Bwana asifiwe. Tusiwe tunakoseaga Mungu. Usiambie bibi akosee Mungu, usiambie watoto wakosee Mungu. Na Mungu atatubariki. Mimi sikuwagi na maneno mengi. Praise God. Lakini tuwe tuna trust God. Tuwe tunangojea Mungu. Amen. Hakuna kitu inatushinda. Ukiwa mtu wa kuomba hakuna kitu itatushinda. Praise God. Si lazima tupe polisi pesa ndio watufungulie milango tuende. Si Mungu ako na nguvu na ako na uwezo. Amen. Tafikisa hapo Bishop atawaombea. Siendagi sana. Amen. Mungu awabariki.